Mimi naitwa Pascal Ntilema. Mimi ni moja kati ya wafanyabiashara na biashara yangu inahusiana na mambo ya saluni. Katika kufunga hivi kiukweli tunakuwa tunaathirika. Tunaathirika kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku wale ambao tunaowahudumia wanashindwa kuja kufanya zile huduma ambazo tunahitaji kuwahudumia. Ina maana kwamba wanahangaika na jambo kama hili. Hebu angalieni haya majority yote haya ni waathirika wa huu mgomo. Unaona? Sasa mimi nataka niwaulize viongozi wa wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wana uongozi wao, na huu uongozi wao maana yake ni wawakilishi. Kwa mfano mgomo huu umeripotiwa jana. Mimi napata ile kipeperushi cha kugoma, ilikuwa ni mida ya jioni. Imagine kwamba kipato cha Watanzania wengi wanategemea watoke waende kufanya kazi ndio wapate chakula. Nataka niulize kwa ajili ya huu mkutano, waliotangaza mgomo na waliosababisha mgomo ni nani ambaye atakayewajibika kuwapatia chakula ili kwamba watoto waende shule na watoto wapate chakula? Nauliza swali hilo. Hilo ni swali la kwanza. Lakini pia swali lingine la pili, ikiwa uongozi huu wanatuwakilisha, wanasubiria baada ya kuwa wamegoma tayari, serikali ndio inaingilia kati kutatua matatizo. Ikiwa wanatuwakilisha na wana sehemu ambapo wanaweza wakazungumza mambo haya na kuridhiana na kumalizana, kwa nini wanasubiria watu wagome alafu ndio watatue matatizo? Hawaoni kama wanatuumiza sisi?
Ni nani ambao amewashawishi mgome?
Mimi nimepata kipeperushi kwamba kesho kuna mgomo, hakuna kufanya kazi.
Kutoka kwa nani?
Mimi nimekuja ofisini kwangu nakuta kuna kipeperushi cha mgomo.
Hii ya viongozi kufungua maduka alafu nyinyi mmehamasishwa msifungue.
Viongozi wamefungua, nyinyi hamjafungua. Hamuoni kwamba nyinyi, nani amewahamasisha sasa msifungue?
Hii inakupa picha gani?
Na mimi bahati mbaya nilipopata kile kipeperushi, kwa kweli sikufuatilia kwamba ni nani aliyekileta, ila mimi nilipokea kipeperushi na mwisho wa siku ina maana mimi siwezi nikafungua. Angalieni hao watu wote wametii ile mamlaka. Sasa tunataka tujue aliyetusababishia kugoma ni nani? Maana mimi nimetii na hao wote, mimi hawa ni wahanga wenzangu, tumegoma pamoja, tumetii pamoja.
Kwa hiyo wewe unagoma pasipo kujua unagomea nini?
Mimi kwa habari ya kugomea nini, nimesoma tu baadhi ya maneno machache kwenye kile kipeperushi, lakini mimi sijui kwamba nimegomea nini. Naomba nisikilize. Huu ndio kweli, huu ndio kweli, huu ndio kweli.
Kwa hiyo uliogopa kufungua kutokana na kile kipeperushi.
Sawa? Ni hivi, naomba mnisikilize ndugu waandishi wa habari. Mimi ninasema ule ukweli ni kwamba mgomo huu si kwamba tumeitwa kwenye mkutano kwamba kuna 1 2 3. Sijui mmenielewa.
Wewe hapo ulipo sasa hujui hata unagomea nini.
Binafsi mimi sijajua. Binafsi mimi sijajua.
Unajua nini?
Nataka tusilishane matango mwitu.
Hujajua nini? Hujajua nini?
Mimi sijajua. Lakini swali langu la msingi na kubwa ni hivi kwamba wafanyabiashara wana uwakilishi wao ambao wanawawakilisha kimkoa na kiwilaya. Hawa wana uwezo wa kwenda kuzungumzia tatizo na kulimaliza tatizo. Kwa nini serikali inasubiria kwamba watu wagome, halafu na uongozi wanasubiria watu wagome ndio wamalize hili tatizo? Je, haiwezekani kulimaliza hili tatizo kabla hatujagoma sisi?
Mwisho kabisa, mgomo wote huwa unaongozwa na viongozi, na viongozi wenu wanasema kwamba hawana taarifa huu mgomo. Je, mtaendelea kugoma angali wao wamefungua maduka na wanasema hawana taarifa huu mgomo?
Na mimi nimeshangaa. Na hii ni ajabu sana.
Ajabu nini? Ajabu nini?
Ajabu ni moja. For example,
Ajabu
kwa mfano ajabu yangu mimi ni moja. Sawa, ajabu yangu ni mimi ni moja. Katibu wetu ni tuna katibu wa wafanyabiashara na mimi namfahamu. Ni ndugu yetu pale anaitwa Nuru. Lakini naona yeye kumefunguliwa. Maana yake huu mgomo sio rasmi. Inawezekana kuna wahuni fulani wanatupelekea sisi ugumu wa maisha. Inawezekana. Kwa nini katiba siutambue mgomo?
Kwa hiyo ni wahuni wamewaingiza kingi.
Inawezekana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali.
Namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.